Mahojiano mengi lugha inayotumika huwa ni Kiingereza. Wakati bila shaka kwenye ile nafasi ya kazi huyu mtu bila shaka hii lugha hataitumia. Lakini tumezoea kwamba sisi ni Watanzania na lugha yetu kubwa ni Kiswahili. Na kwenye Kiswahili bila shaka mtu ana uwanda mpana sana wa kujieleza na vitu vingi vya kusema kuliko ni lugha ambayo ni ya kigeni ambayo sio ya kwake. Kwa nini mara nyingi mnatumia lugha ambayo ni Kiingereza zaidi ya Kiswahili ambacho ndo lugha yetu kubwa?
Kama tunavyofahamu Kiingereza ni tunasema ni Kiswahili cha dunia. Ni lugha ya kimataifa na ni lugha ambayo inazungumzwa kwenye mataifa mengi. Kwa hiyo pale ambapo majukumu ya kazi au aina ya ofisi ambapo mfanyakazi atafanya kazi, kwa namna moja au nyingine atakutana aidha na wateja au atakutana na wafanyakazi wenza ambao labda hawazungumzi lugha hiyo au atakutana na wadau ambao hawazungumzi lugha hiyo au wakati wa shughuli zake atakutana na nyaraka mbalimbali. Kwa mfano mtu akitumia kompyuta ina mambo ya Kiingereza ndani yake na nini, ina maana inakuwa ni muhimu kumpima yule mtu pia uwezo wake wa kuzungumza Kiingereza. Lakini si kigezo cha kuweza kusema labda kwa kutumia kigezo hichi pekee utatumia labda kutokumpa ile nafasi au la. Inatakiwa tu kwamba ana uwezo gani wa kuzungumza katika lugha ile endapo nafasi ile inahitaji kwa namna moja au nyingine uwezo wa kuzungumza lugha ile. Lakini mara nyingi tumekuwa na uzoefu pia katika interviews, mara nyingi tunawashauri hata wale waombaji kwamba kuwa huru, tumia hata lugha ya kwako ambayo unaweza ukaeleza vizuri, usijisikie vibaya. Lakini sasa mara nyingi waombaji wengi akishaona hivyo anafikiri kwamba ndo mnataka kumtega. Kumwambia bana ongea hata Kiswahili, anaona ah, niongee Kiswahili hapa ndo labda jamaa wanataka ni ndo nitakuwa nimeshindwa kabisa. Kwa hiyo wengine anashukuru anaongea, lakini wengine anapambana na Kiingereza cha kuungaunga. Yes. Lakini pale lengo ni kwamba si kuangalia umahiri kama unamtafuta mkalimani wa Kiingereza. Lengo ni je, ana uwezo wa kuwasilisha au kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza ambayo huenda itahitajika kwenye baadhi ya nyaraka ambazo atakuwa anafanyia kazi au shughuli zake za kila siku.
Okay.